Lea na kumkuza kisoka, hivyo kama ataondoka bure, si ni wazi kwamba Simba itapishana na mamilioni ya fedha kizembe, na hii naamini haiwezekani. Karibu sana, na mimi natamani kufahamu kwa undani kuhusiana na taarifa hii. Sasa niko tayari kuweza kujuza, nimeshafunga mkanda na nakuambia karibu sana kwenye urubani huu, nitakuongoza vyema kuweza kujuza zote ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, hususan kuhusiana na hii ya Emmanuel Arnold Okwi. Karibu sana. Mabosi wa Simba wana haha ili kusaka dawa ya kumaliza TP Mazembe katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini nyota wao Emmanuel Arnold Okwi akiendelea kuwapasua vichwa klabu hiyo kwa sasa. Kama hujui tu ni kwamba Okwi ndiye mchezaji pekee aliyeingizia klabu hiyo pesa ya maana zaidi kutoka katika mauzo yake ya klabu mbili tofauti, ili safari hii huenda akatimka klabuni hapo bila kulipa hata senti moja. Mauzo ya Okwi wakati anatokea Uganda yameipa Simba jumla ya dola za Kimarekani 410,000, zaidi ya milioni 946 za Kitanzania, kwani kwanza alivuna dola 300,000 mwaka 2013 alipouza Etoile du Sahel ya Tunisi kabla ya kuvuna dola nyingine 110,000 alipokuwa akichukuliwa na klabu ya Sandak ya Denmark. Ishu ya sasa ilianza mwaka jana wakati Kaizer Chiefs ya ligi ya Afrika Kusini South Africa ilipotoka kumnunua, na dili hilo likafia mbali baada ya Simba kutaka ilipwe dola za Kimarekani 150,000, zaidi ya milioni 300 za Kitanzania. Wasauzi wakaamua kumchunia kimtindo, lakini juzi katika imefahamika kwamba Kaizer Chiefs imerejea kumhitaji mganda huyo, ila kwa kusubiri amalize mkataba wake na Msimbazi mwishoni mwa msimu huu. Okwi alisaini miaka miwili akitokea Sevilla ya Uganda, timu iliyomlea na kumkuza kisoka. Hivyo kama ataondoka bure, ni wazi kwamba Simba itapishana na mamilioni ya fedha kizembe zaidi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa mshambuliaji huyo mwenye mabao 7 ligi kuu kuondoka Simba bila kuipa pesa, kwani pesa yoyote ya Kaizer Chiefs itakwenda kwake, ikiwamo fedha za usajili, kwani atakuwa huru. Okwi amekuwa akitokea na kuingia ndani ya Simba akilinganisha na wachezaji wengine ambao Simba wamewahi kuwauza na kuachana nao kwenda kutafuta timu nyingine nje ya nchi. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba uwezekano wa kumpa mkataba mpya Okwi ni mdogo, ingawa kuna mapendekezo ya kubaki. Ana mkataba na sisi hadi mwisho wa msimu huu, lakini maamuzi ya kubaki au kuondoka yapo mikononi mwa mchezaji mwenyewe. Okwi ni kama mtoto wetu, hata akiondoka tutamruhusu na akitaka kurejea tutampokea, itategemea kiwango chake kwa wakati huo, amesema mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Dream Online TV ilibaki katika klabu hiyo ikiuliza mengi kuhusiana na zile ambazo zimeendelea kusikika kuhusiana na timu hiyo ya Kaizer Chiefs kumnunua ama kununua wachezaji kwa bei kubwa, hivyo wapo tayari kuwasubiri wawe huru. Hilo pia likitokea kwa Abdi Banda aliyechezea Baroka Football Club ambako alihitajika na timu za huko, lakini alikwama kutokana na uongozi wa Simba kuhitaji pesa nyingi. Banda aliondoka Simba bure na kujiunga na Baroka baada ya kumaliza mkataba wake na kunyima Msimbazi fedha baada ya kulipwa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa mkataba wa miaka miwili. Baadaye pia aliweza kupenyeza taarifa kupitia timu hiyo na asema timu nyingi huku hazitaki kununua wachezaji akiwa na mkataba, maana klabu huhitaji pesa nyingi sana, ndio maana wanasubiri mchezaji amalizane na timu yake. Timu za Tanzania zikitaka kumuuza mchezaji zinataka pesa nyingi, ili huku mchezaji akitaka kuondoka hakuna vizuizi vya pesa vinavyohitaji kama na mkataba ni kawaida ambavyo haumizi klabu nyingine na wachezaji kwa ujumla. Huku wanahitaji sana maisha ya mchezaji na timu zao, ndio faida wanaohitaji na ndogo sana, huku ukiwa na mchezaji huru huwezi kukosa timu ya kuchezea. Haya aliyazungumza Banda. Ukiachana na wachezaji hao wa Simba, lakini mchezaji mwingine ambaye angepatia pesa nyingi timu